Msikilizaji, sasa mambo yako hadharani. Hapa leo nitakupa tathmini, uchambuzi wa mabadiliko matatu katika kikosi cha Wydad Casablanca na ubashiri wa kikosi kitavyokwenda kuwa kutokana na chambuzi mbalimbali, lakini pia namna gani Simba watakwenda kuwafunga Wydad ama watakwenda kuwadhibiti na uhatari wa Wydad Casablanca uko wapi. Endelea kunifuatilia. Wydad Casablanca wanatarajiwa kufanya mabadiliko matatu katika kikosi cha leo dhidi ya Simba. Kama mechi basi ni kipindi cha pili, yani Wydad Casablanca wako nyuma kwa goli 1-0. Jaribu kuwaza hivyo katika kichwa chako. Uko katika mechi, Wydad kapoteza goli 1-0, kipindi cha pili unahisi Wydad Casablanca watakujaje? Ndivyo watakavyokuja katika siku ya leo. Kitu cha kwanza, mshambuliaji bora wa Wydad Casablanca Sambou Bol Junior anarudi katika mechi ya leo. Kwa hiyo tarajie 100% yeye kuanza, kwa sababu kwanza hakuwa na majeruhi yoyote na amefanya mazoezi na timu, alisafiri na timu kuja huku, ambacho kilimweka nje ilikuwa ni kadi tatu tu za njano. Kwa hiyo ipo sawa kiakili, kimwili, na kwa asilimia kubwa sana hakuna anayemgusa kwa ufungaji, ataanza katika mechi ya leo. Jambo la pili, mechi ya leo mwenye timu anarudi. Huyu ni beki kisiki anaitwa El Amloud Ayub. Ndiye beki alicheza mechi nyingi, mechi 22, sambamba na beki aliitwa katika kikosi cha timu ya Morocco ambacho kilishiriki kombe ya dunia, na mwenye thamani kubwa katika timu ya Wydad bilioni 6, anaitwa Atiat Yahya. Naye amecheza mechi 22 sawa na beki mwenye timu huyu ambaye ana shughuli kweli kweli, El Amloud Ayub. Anarudi kucheza ubavu wa kulia. Kwenye mechi iliyopita yeye alikuwa na majeraha akucheza. Nafasi yake alicheza Beniada Husni Mwalgeria ambaye atarudi katika sehemu anayomudu, sehemu ambayo mechi iliyopita alicheza Amin Abdulfath, yani eneo la katikati la ulinzi. Hakukuwa na uwiano mzuri kati yake, yani Amin Abdulfath na beki imara Arsene Zola Mkongomani. Sasa pacha ya Zola na Beniada akicheza kama beki wa kati katika mechi hii inaweza kuwa ngome kubwa sana kuweza kuwazuia Chama na Baleke kuweza kupenya na kuweza kupata bao katika mchezo huu. Leo El Mutaraji Zoher, mchezaji wa mechi za matukio makubwa, mechi za dabi anafanya matukio makubwa sana na mechi zote nzito, anatarajiwa kuanza sawa na Sambou Bol Junior, kwa sababu Simba wanapaswa kufungwa mapema ili kuondoa hali ya kujiamini kitaalam kwa upande wao. Ubashiri sasa, kikosi kinatarajiwa kuwa hivi. Goalkeeper Elmiti Yusuf anavaga jezi namba 32 mgongoni, huyo atahakikisha lango la Wydad linakuwa salama. Walinzi wa pembeni, kushoto atakuwa Atia Yahya anavaa jezi namba 14, kulia ni El Amloud Ayub aliyerudi kutoka majeruhi anavaa jezi namba 22 mgongoni. Katikati hakuna upinzani, ni Hassan Zola Mkongomani. Ni kupe siri tu ya Hassan Zola, huyu ni beki wa kati ila ni hatari kwenye mashambulizi Kwa maana katika kuisaidia timu anapoongezeka idadi kwenye mipira iliyokufa ama counter attack za haraka. Hata mechi ya Simba tu tuliona kuna wakati waga anaongezeka timu inapokwenda kushambulia, na ameweza kufanya makubwa katika mechi kubwa. Mfano mechi mbili zote za dabi dhidi ya Raja Casablanca, kafunga mechi ya 2-1 kafunga mechi ya 2-2 kafunga, na hata mechi ya kimataifa dhidi ya Petro Atletico huyu alifunga. Kwa hiyo ni msumbufu sana, bila shaka anacheza na Hussein Beniada. Pamoja na ukosoaji mkubwa kwa kucheza na viungo wawili wenye asili ya ukabaji dhidi ya Simba ni uoga, tumesikia wachezaji zamani kama Mansuri akisema hivyo, lakini tunatarajia Wydad watacheza kama alivyokuwa Dar es Salaam katika eneo la kiungo kwa kuwa na viungo wawili wakabaji, nahodha Jabran Yahya ambaye pia alikuwa katika kikosi cha Morocco kombe la dunia, lakini pia huyu anavaa jezi namba 5 na mkongwe Jalal Dahoud ambaye ana uwezo pia kucheza kama beki wa kati, huyu anavaa jezi namba 6. Mpishi wa Wydad na mpiga penalty kando anahodha Jibran mgongoni jezi namba 10 Al Hassan Ayman ndiye anategemewa kupiga pasi kuwa mistari ya mwisho wa Simba sambamba na Safdin Buhrati kijana mwenye miaka 25 mgongoni akivaa jezi namba 23. Mbele wanasimama wauaji wawili El Mutaraj Zuhair mechi 27 mpaka sasa kafunga bao 9 na Sambou Bol Junior ambaye amefunga bao 18 katika mechi 24. Nimezungumza kwa upande wa Wydad Casablanca walivyojipanga kuelekea mechi ya leo. Sasa Simba wanapataje matokeo? Simba wanawezaje kuwafunga Wydad Casablanca?
Ni ngumu sana kuwafunga Wydad kama inavyoonekana kiuhalisia kutokana na ubora wao. Hata Simba kupata bao hapa kazi ya ziada na makosa ambayo walifanya safu ya ulinzi, lakini ngumu sana kuwafunga Wydad kama unapovuka nusu ya uwanja namba zenu za idadi zinazidiwa. Yaani wako makini sana. Kwa hiyo Simba wakati inakuwa na umbo la kushambulia lazima wawe na idadi kubwa au inawiana na Wydad wanapovuka nusu ya uwanja, huku wakivuka kwa tahadhari kubwa ili kutoa wigo mpana wa udanganyifu wa maamuzi ili kufanya maamuzi sahihi. Sio kama unanielewa hapo. Yaani unapokuwa wachezaji 3 dhidi ya 3 unatengeneza uwiano wa kufanya udanganyifu kwamba inawezekana akapasia kwa huyu akapasia kwa huyu, lakini yeye mwenyewe anaweza kuingia ndani na akafunga. Unapokuwa mmezidiwa idadi inatoa nafasi kwa mtu mmoja kuweza kufanya majukumu huru ambayo anaweza kupunguza chumba cha udanganyifu kati yenu na kupunguza ile nafasi ya kuwa na nafasi nyingi za kutengeneza nafasi ama mwenyewe kuweza kufanya uamuzi wa kufunga. Ukiangalia mechi ambayo Wydad walikuwa uchi, mechi dhidi ya FAR Rabat, unaweza kuona utupu wa namna gani ambavyo namba zikiwa sawa wanakuwa weupe na rahisi kuweza kupata matatizo. Bao la Slim, pasi inapigwa kulia ikiwa ni 3 dhidi ya 3 na kutoa wigo mpana kwa Reda Slim kuwa na mbadala kumpa pasi Moudif au Naj. Wydad mashambulizi aina hii wanaadhibiwa sana na wakiwazidi tu wanajua kujigawa, mtu mmoja kukamilisha jukumu kisawasawa na kukata mawasiliano mnapokuwa mnawashambulia. Tabia ya timu zetu za kupaki basi na kumwacha mchezaji mmoja tu mbele unaposhambulia kwa kushtukiza na waziada yule ambaye anaisha safari ni ngumu sana kuwafunga Wydad. Yaani Chama amechomoka kwenye counter attack ama Kibu Dennis labda yuko na Baleke, alafu hao kwa 4 mpaka 5. Mara nyingi sana tustarajie kuona Simba akipata bao, labda ubora wa Simba uongezeke zaidi. Mimi nazungumza uhalisia. Njia pili ndio muhimu zaidi. Wydad wanapenda sana kuanzisha mashambulizi katika mazingira hatari. Hata uokoaji wao wanaamini katika kupiga pasi katika njia za hatari na kuondoka nyumbani kwa pasi za haraka. Yaani kwenye kisanduku pale pale wakati wanaokoa, labda amekupiga kikumbo, amepokonya mpira, anaweza asibutue akapiga pasi kwa golikipa ama akapiga pasi kwenye kisanduku pale akamtafuta beki mwingine labda Beniada, akamtafuta Senezola pale pale. Kama umakini utakuwepo, Simba akafanya pressing ya kutosha, yani pressure, wanaweza kukota mipira sana katika eneo la hatari ndani ya 18 na nje ya 18 na wakapata matokeo. Dhidi ya FAR Rabat, Ayub El Amlud ndani ya boksi anaokoa mpira, anapiga pasi hatari akijiandaa kufunga safari na kufungua chumba ili timu ianze safari ya kwenda kwa mpinzani. Ivory Coast, Joseph Guede ananasa, anafunga mbele yao kwenye kisanduku. Robertinho pamoja na mpango kazi wa kujilinda, lakini akijiamini kwa kutengeneza mazingira ya kufanya pressing, lazima atavuna mipira inayotokana na kupiga pasi katika njia ngumu ambayo ni utamaduni wa kocha Juan Carlos Garrido wa timu ya Wydad. Utamaduni wao ndio huo. Swali kubwa nafikiri kwa wanasimba wanajiuliza, watawadhibiti vipi sasa Wydad Casablanca katika uwanja nyumbani? Hapo ndipo pagumu. Kama watacheza na viungo wawili wa kabaji, yani Daud na Jibrani, Wydad Simba wanaweza kufaidika, maana pasi zao nyingi hazitakuwa za kuua mistari ya mwisho, bali kuanzisha safari ya kwanza kwenye nusu wapinzani kwa kutawanya pembeni au nyuma na mita chache kutoka kati wa kiungo mchezeshaji. Kama Simba watakuwa wametoka kwenye mita 20 zao, inaweza kawa ni umbo ambalo utaenda nao Wydad Casablanca. Hawa sio wasumbufu sana, yani wawili hao Jibrane na Daudi, lakini sio kwamba usipowapa pressure watapiga pasi hatari na inawezekana wakafunga zaidi, lakini hawatakuwa na ubunifu mkubwa kama ilivyo kwa El Hassan. Kwa hiyo inatoa nafasi Simba kuwa na mtu mmoja ambaye wanamjua huyo wanaweza kumzuia, yani El Hassan katika eneo la katikati. Kama Wydad hawatacheza na viungo wawili wa kabaji, ni wazi Simba watahitaji kuwa na mchezaji mwenye usahihi mkubwa sana wa pasi za kupoza mchezo. Simba hawatapaswa kabisa kujilinda kwa kubutua na kukaa nyumbani kama watacheza na kiungo mmoja mkabaji Wydad Casablanca. Na waza tofauti, Erasto Edward Nyoni anaweza kuwa msaada kupozesha mipira nusu ya Simba na kuhakikisha anajilinda kwa kuwa na mipira kwa kutanua uwanja katika eneo tofauti tofauti, na yeye akisogea kwenda kuongeza wigo wa nafasi za mpokeaji na kuwa na sehemu nyingi sahihi za kupiga pasi na kuwafanya Wydad wawe na pressure. Lakini njia hii lazima akili ya wachezaji wa Simba iwe katika mchezo. Ukitoka kwenye mchezo tu umeadhibiwa, kwa sababu utawapa nafasi ya wao kufanya pressing, na ukikosea Wydad inaweza kukuadhibu.